Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ummini. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Ndugu zangu Waislam, japo niko na mapungufu ya akili, lakini kuna kitu kimenigusa au kuna kitu kimeondoka duniani. Mpenzi wetu, mkereketo wa Mungu na Mtume, ukielekeza macho pale Arusha, mti mkavu hayupo duniani.
Ndio.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amrehemu. Mashehe wanaondoka, mawalii wanaondoka sana, waragezango jamani, na haiturukikala wewe usijibu hiyo.
Salia Bwana Mtume.
Tunaomba tushikamane na ibada, kiyama kimekaribia. Mti mkavu utamuyalala Arusha, lakini Mwenyezi Mungu kamchukua. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema.
Ongeza ndio.
Wapenzi wa Allah, wakereketwa Bwana Mtume Muhammad, saka chula dini ha kitu kimoja kinataka kiue dini ni kapu la kina mama. Hawa wataua dini. Kumekuwa na kapu hapa, uwanja huu ungekuwa mdogo huu uwanja huu ungekuwa mdogo kwa ajili ya kapu. Walau mali tangu kwa muko jamani kapula ala uwanja umenja kunumduli u sanye ni Mtume, lakini kapu halipo, muziki haupo, watajaa vipi? Huu ni msiba. Inna lillahi. Japo niko taira, lakini sikilizeni habari za Mungu na Mtume Muhammad. Mzee Itara, Mwenyezi Mungu amuingize peponi. Mzee Salim, Mwenyezi Mungu amuingize peponi. Huyu mzee alikuwa ni jamaa yangu mkubwa, alafu sio jamaa, ni babu yangu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dini tu, sio kwa ajili ya mkoo, sio kwa ajili ya ukoo, ni kwa ajili ya la ilaha illallah. Alikuwa akinitetea mbele za watu na mwana watu hapa tekine ampe nafasi. Mungu akujalie bana. Saleni Mtume. Haya sio maneno ya kucheka, ni maneno ya kulia. Saleni Mtume. Na mimi nasema hivi, Mwalimu Omari, Mwenyezi Mungu akuongezee umri, Mwenyezi Mungu akujalie uende ukaizuru kaburi la Bwana Mtume Muhammad, na siku ya Kiyama ukawa na Mtume Muhammad. Uwanja huu Mwenyezi Mungu auondoe matatizo, auondoe mabalaha, auondoe shari, aondoe fitina. Na shekhe wangu huyu wa pale pembeni, Allah akubarikie kunipa 5,000 nimepata hela ya chai. Salani Mtume. Wapenzi wa Allah, nataka nimalizie kisi kama leo nikae chini, nataka nitumike kidogo nikae chini. Ndugu zangu, naomba wale washabiki acheni kwa kushabikia, naomba kwa tusikitike. Hiki kitu nataka niongee ni kitu kikubwa. Mimi sijakaa madrasa, Mimi hapa sina shekhe, sina mwalimu, lakini natumia akili yangu ya kuzaliwa na mama yangu. Saleni Mtume. Uwanja huu hapa katikati Mtume ameshahudhuria. Wallahi wabillahi watallahi, Mtume kahudhuria. Mtume yuko na Sheikh Abdul Qadir Jailani, Mtume yuko na Sheikh Abdul Qadir Jailani katika uwanja huu. Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo, Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa. Wapenzi wa Allah, wakereketwa Bwana Mtume Muhammad, tusome Qur'ani, someni Qur'ani tumjue Mungu na Mtume. Someni Qur'ani tutangina kuishi na wakilijali. Someni Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuambiaje? Muda wote, dakika yote, saa yoyote ni watu maiti watarajiwa. Je, ukifa utaenda kumjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo watoto wanavuta bangi, leo vijana wanatoboa masikio, wanajiwekea heleni. Dada yake Fatuma ana heleni, dada yake Fatuma ana bangili, dada yake Fatuma karegeza nguo, na wewe mwenyewe umeregeza nguo. Je, nitaoa nani? Sasa Mtume, tatizo tulieni, tatizo elimu hatuna. Sasa Mtume, tatizo elimu hatuna. Toa kebere vijiweni, takalala kebere msikiti.
Kabisa. Tayeb.
Inna lillahi.
Tayeb.
Na mama yangu hajakaa na ndugu zake, baba yangu hajakaa na ndugu zake, mama yangu hajatafuta maradhi, baba yangu hajapenda mimi nigeuze akili aliyopendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Allah Allah.
Wapenzi wa Allah, utakuta huyu ni imamu anasalisha msikitini, Allahu akbar, lakini huyu jamaa huyo shehe tena anapenda Simba na Yanga. Allahu akbar, jamaa tena huyo shehe tena anapenda Simba na Yanga. Huyo amependa Mungu na Mtume, tena anapenda mpira. Je, siku ya Kiyama atakuja kuingia wapi? Huyu ni tamaa. Huyu sio shehe, huyu ni tamaa. Hafai hata kusalisha. Saleni Mtume, saleni Mtume. Na mashehe wasaka valembe. Huyu ni shehe lakini anapiga lamri. Huyu ni shehe lakini anapiga lamri. Huyu ni shehe lakini anaenda kuugua. Huyu ni shehe anatembea ofisi, anatembea usiku na mafisi. Subhanallah. Akitoka pale anasema Allahu akbar, alafu anasimama anatulia, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Umemwomba Hamisi msamaha ulivyotembea usiku? Umemwomba msamaha au unasema Allahu akbar? Ya nani? Nani kakuruhusu usalisha hapa?
Saleni Mtume. Katika Tanzania yetu, katika sasa hivi muda huu tunamwonyesha macho yetu ni huyu Sharifu amebaki, ni huyu hapa. Huyu akiondoka tena tutamalikilanji kwa hiyo msaidizi wa wilaya. Wamebaki watu wawili, Sharifu, Sheikh Said wilaya na mashehe wengine siwajui mimi, lakini niko hapa tu, mimi sioni, sijui wenzangu. Saleni Mtume. Kwa muda huu nakaa chini na naomba dua, alafu nikae chini nimwombee babu yetu dua ili niweze kukaa chini. Alafu nikae chini. Naomba nini? Sheikh, naomba nisikilize kitu. Naomba dua. Nisikilize.
Kwa hivyo hivyo.
Hapa naomba dua nikae. Kuna kitu nimeangalia. Sababu mnaniruhusu. Haya. Ala, naomba sauti. Nini tena? Tunaomba sauti jamani, msicheke. Nastaghfirullah, nastaghfirullah min kulli dhanbi tubna ila Allah. Sauti. Nastaghfirullah, nastaghfirullah min kulli dhanbi tubna ila Allah.
Astaghfirullah, astaghfirullah, min kulli dhanbi tubna ila Allah.
Babu yetu ni Salim. Salim Tara, kama umekosa, kama umefanya mazuri, Mwenyezi Mungu akuongeze mazuri, uingie peponi.
Astaghfirullah, min kulli dhanbi tubna ila Allah.
Salim Itara, kama umefanya mazuri, Mwenyezi Mungu akupe daftari mkono kulia.
Astaghfirullah, astaghfirullah, min kulli dhanbi tubna ila Allah.
Inshallah. Allahumma aghfirhu warhamhu waskin bil janna. Allahumma aghfirhu warhamhu waskin bil janna. Allahumma aghfirhu warhamhu waskin fil janna. Mwenyezi Mungu akurehemu, Mwenyezi Mungu akupanue kaburi lako kwa nuru ya Mtume, kwa baadhi ya mawali bifadhili. Omari, baba yako alikuwa na tabia, nikimaliza dua ananitunza. Je, na hii dua niliyomsomea baba yako, je, utampa zawadi gani?
Tunzurwe.
Anaondoka sasa.
Wahumura tunzwa. Aya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno yangu ya mwanzo wakati na kukaribisha Sharifu, nilikwambia leo tumefurahi sana, tumefurahika sana, na mara nyingi huyu bwana anamitaga mimi ni Sharifu Kanzu, yeye Sharifu Kofia, na huwa mimi napenda kumtania. Leo kila aliponiwahi katika njia zangu akitaka nimtunze, sikumpa fedha, lakini nilivyokuja kwenye hadhara ya Mtume Muhammad nimempa fedha nyingi, lakini yeye hajanipa mimi fedha, lakini amenizawadia dua, amemwombea baba yetu Mzee Salim. Na moja, Sheikh Omar, nikwambie siri ya wanachuoni wakubwa kuwatambua watu hapa, watasema jambo ambalo litakunufaisha watu. Kila siku Sheikh Omar huwa anatoa amri, hebu muondoeni hapa, mpelekeni pale. Lakini leo amempa maiki zote, akamwambia sema neno. Kwa hiyo Sheikh Omar, Iko siku utatunukiwa shahada ya udaktari na masharifu. Mimi sisemi, lakini hili ni moja la kujua ubongo wa ndugu yetu kwamba uko sawa sawa. Dunia leo imeangamia kwa wanamume kuoana wanaume kwa wanaume na wanawake kuwa single mother. Huyu bwana leo kapiga pale pale panapostahili. Wanaume wanatoboa masikio, wanaume wanavaa nguo zimelegea. Anauliza yeye atamuoa nani? Baada ya maneno haya matukufu ya kwako uliyozungumza, tumefurahi sana, lakini ukumuacha kutukumbusha kwamba ameondoka mzee Salim Itara, lakini ameondoka rafiki yake pia Mti Mkavu Salum Salum. Nani aliweza kukumbuka hilo katika hadhara hii tukufu, kutajwa mtu mtukufu, mtu ambaye amezikwa kwa mikono kama alivyozikwa mzee Salim? Kwa hivyo tusiwadharau watu, tusiwadharau watu. Watu wamejaliwa akili na Allah na ufahamu mkubwa. Kwa hivyo nimuombe sasa Sheikh Omar Salim Itara asimame aweze kuendelea na ratiba hii tukufu, ratiba iliyokuwa nzuri, kila mmoja ajiweke sawa kama maelekezo ya mwanzo alivyoelekeza Sheikh. Hakika naomba nikupe tu mkono Sheikh Omar. Hii waliorekodi vijana live itatembea duniani kote, watu watapata faida sana. Wataalamu, mkichukua vipande ambavyo amezungumza huyu bwana mkawagaia na marafiki zenu, mmepata leo kitu ambacho hamjakitegemea. Mwanzo alivyozungumza amesema yeye mgonjwa wa akili, lakini tulioyasikiliza sio ya wagonjwa wa akili, yamezungumzwa mambo ambayo ya mtu mjuzi mwenye elimu, na ndio maana anasema mzee Salim alikuwa rafiki yake na alikuwa babu yake, si babu yake katika ukoo, lakini babu yake kutokana na ilmu ya kusikia na kujifunza kwake. Hongera sana rafiki yangu, nimefurahi sana na nimefurahi sana, nimefurahi sana. Asante sana.
Anataka kuombe dua babu.
Ikala kwanza.
Kaa kwanza, kaa kwanza, kaa kwanza.
Haya, kwani tena
Sheikh Omar, karibu sana.
Ikala. Wikutire. Wikutire. So mwe. Aya.
nikutiri.
Inshallah pale Cheku tunaomba Qur'an tukufu. Tunamaliza awamu ya pili, kisha baada yake inshallah tutataka tuondoke na furaha zote, tuondoke Mwenyezi Mungu ametukubalia dua zetu. Amin. Na insha Allah tunaye Mtume Muhammad kama mlivyoambiwa. Sasa Sheikh Idi kijana wetu apate Qur'an inshallah kwa mukhtasar.